Mbona kunitaarifu hiyo ndoa?
Sitaka mambo mengi.
Mambo mengi hata mimi mama yako kuja kumwaga mchele ili usiachike uishi miaka 100.
Nimeona nitakuja. Acha basi. Mama.
Ah, sio vizuri, hujanitendea haki.
Ukiangalia kwa mimi nitakuwa kuolewa mapema hii.
Hujanitendea haki. Sasa usiolewe kwa nini? Ha? Mapema una kasoro gani mwanangu? Makamu wao ukiolewa unazeeka na mumeo.
Sasa hivi kuna kuzeeka naye mama.
Ukitulia tu kwanza wewe unaonekana mstaarabu, una uwezo wa kukaa na mumeo ukatulia mama.
Hichi kitu kukaa na mume Mama Bocco.
Ukakaa ukatulia.
Ya kweli hayo.
Ni ya kweli tu sana tu.
Kwa hiyo inawezekana. Nifanye la kueleweka.
Tena ukitaka kuolewa tu nisitue, niambie mama, ile ahadi yetu tayari ishafika.
Shaitimiza.
Ndio maana yake.
Basi inshallah tuombe uzima.
Haya.
Mwaka usiishe.
Usiishe huu mwaka unaoingia usiishe.
Vipi?
Najua utakaoingia maana huu ushaisha.
Usiishe. Niwe na chuma ndani.
Uwe ndani ya ndoa.
Haya, tuombe dua. Vipi ndugu yangu, unaendeleaje?
Mimi nashukuru Mungu sijambo.
Mambo yanasemaje?
Mambo ndo kama hivyo, natuona na Simba yetu tunahangaika nayo kama kawaida.
Mnajua nani mnakwenda kucheza naye mpaka hivi sasa?
Tunacheza na huyu wa Mwangola huyu.
Anaitwa nani?
Sijui anaitwa nani jina yake.
Petro de Luanda. Sema basi. Petro de Luanda.
Siwezi.
Uwezi? Unataka kusema Luanda?
Rwanda naweza.
Luanda unaweza. Petro.
Peter Luanda. Petro Luanda.
Petro de Luanda.
Ndio huyo huyo.
Mpinzani wa namna gani huyu? Mgumu au hapo kwa Mkapa atakuja kutepeta?
Kwa kwetu sisi hapa huyu hatufanyii lolote, tunamuweza. Tunamuweza kwa hapa kwa Mkapa sisi tunamuweza huyu, hatumshindwi. Yeah.
Mmejipanga kisawasawa kwamba hapa leo achomoki.
Yaani tumejipanga tena, tumejipanga sana na hivi tunaendelea kujipanga. Mpaka mashabiki wenyewe tunajipanga kwa ajili ya kumkafini mtu hapa.
Mnakuja kumfanyaje?
Kesho kutwa kumkafini.
Kumkafiri ni nini?
Kumkafini yani kumuua na kumzika.
Anakuja kuelezea hapa.
Yani yule tunaua na kuzika hapa hapa. Hatusafirishi.
Mnahakikisha kwamba alama tatu mnazichukua mkianzia nyumbani.
Ndio maana yake tukienda huko tunaenda kumalizia kabisa.
Mechi ni ngumu lakini.
Mechi ngumu, hakunaga mechi inaokopaga rahisi mama. Mechi zote ni ngumu isipokuwa ile siku ambayo utakao kuwa uwanjani kwa wachezaji wenyewe ndio wana kwa mpaka sasa hivi wachezaji ndio wenye ushauri wa kusema jamani, hii mechi ni ngumu lakini tujitahidi tucheze vizuri. Hakuna mechi inakuwa rahisi kwa sababu unapocheza na wao wanacheza. Hakuna mechi inayocheza kwamba mtu kasimama, ni kucheza.
Kweli. Wachezaji wako unawaambia nini?
Mimi wachezaji wangu ninachowaambia tu kama hivi wanavyotuona wajitahidi tuwafunge hawa watu hapa mpaka huko kwao, ili na sisi tuzidi kupata furaha ya kuingia klabu bingwa, kuzidi kwenda mbele. Yeah.
Unawajua lakini nyota wako? Wachezaji unawajua wote?
Siwajui wote nawajua, lakini najua kama Soya, Selemani Mwalimu, Mpanzu, Kibu, Kagoma, yani wote hawa nawaamini kwangu mimi.
Watu hatari. Wewe. Kwamba wanakwenda kufanya shughuli nzito.
Yeah. Watafanya kipo kitu kitatokea, tutafurahia siku hiyo hapa.
Bana, jezi umeziona?
Jezi zepi?
Za kimataifa hizi za kwenu.
Mimi sijaziona bado.
Zimetoka.
Mimi bado sijaziona.
Hujaziona?
Yeah.
Kweli?
Kwa nini niseme uongo?
Bana zimetoka.
Mimi sijaziona bado.
Lakini unatamani kutinga uzi mpya.
Natamani niuone sana. Yeah.
Wanasema jezi zenu na za mtani, nyie zenu ni zile zile. Nataka nikuonyeshe hapa jezi zilivyo, zimetoka jana usiku.
Za kwetu za klabu bingwa.
Ni zile zile lakini amebadilisha tu mambo kidogo.
Kwani wao jezi zao wanabadilisha? Mimi si ndo naisigi jezi rangi si ndo zile zile kama blue, nyeupe, nyekundu.
Hapana, yani nyie jezi zenu si unaona ni zile zile za ligi.
Na kama njano, nyeusi.
Mlichobadilisha tu ni mdhamini hapa hapa na hii au huko pembeni logo ya CAF.
Lakini tumeona nzuri ndio maana tukarudia tena hizo. Tumeona nzuri.
Kwamba
Ni nzuri sana, zinatisha.
ndio maana mkazirudia.
Wao wanaoziona mbaya, sasa si wenyewe tumeziona nzuri.
Sio kwamba ubunifu umeishia hapa.
Sio kweli. Sio kweli.
Maana wanadai ubunifu umeishia hapa.
Ubunifu kwani mwaka ndo huu, si bado miaka inakuja. Kwani ndo zinatengenezwa leo tu au jana tu? Bado zinaendelea, zitakuja na rangi mimi najuaga ni hizo hizo.
Kwa hiyo mmeziona nzuri, maana mkazirudia.
Yeah.
Za mtani? Unaona uzi wa mtani huo?
Sasa hivi si vijola
Mambo kwa cha utani.
hivi vijola mimi si nimeziona washazitoa wamezitungika.
Jezi kali hizi kabisa.
Sio kweli.
Unaona kama hiki cha pink yani kimenyooka.
Sio kweli, sio kweli bwana. Sio jezi hizo.
Ni nini sasa hivi?
Hivyo vijola.
Mnaonea wivu tu bana. Sio kama mnaonea wivu.
Hakuna, tuonage wivu. Sisi na sisi na wao nani wanatoaga jezi nzuri? Hebu wewe mwenyewe semaga ukweli wako.
Nani mdhamini wa jezi nzuri hasa?
Wanabaruzaga Yanga.
Ah, sio kweli. Tunabaruza Simba. Yeah.
Unatoa kitu.
Kitu new, kitu kipya.
Wanaosema kwamba oh Simba, watu wanasema kwamba hawana jezi za kuskandi.
Wao hawana jezi za kuskandi. Za kuskandi hawana.
Wanasema kwamba oh Simba mdhamini sijui hasara mara hivi, unawaambiaje?
Hasara ya nini sasa?
Kwamba wameshindwa kutoa jezi nyingine, hizi zimedoda hazijauzika.
Hayo maneno hazijauzika, jezi zimegombania zimeuzika hatari. Hayo maneno mama, maneno ya washagi watu kusema. Hayo ni maneno. Tushazoeana sisi timu hizi mbili hizi kukandiana tushazoea. Yeah.
Wasifie basi kidogo uzi wao mkali.
Ni wasifie kina nani?
Watani.
Sio kweli.
Sasa sio kweli nini?
Siwezi hata kuwasifia, sio jezi.
Uongo utakusema.
Sio jezi hizo.
Ukipewa pale uchague moja, uchague ipi?
Sichagui hata moja. Si afadhali nichague hata MB.
Shukrani sana Maboko.
Haya sana.
Baadaye.